E-government, e-government, serikali mtandao.
Hatuwezi kuwa na serikali inayotoa huduma bora kama hatutaamua kutumia mifumo ya kitehama, mifumo ya kielektroniki. Hiyo tu ndio itatusaidia kuifanya serikali kwenye sekta zote itoe huduma bora. Hatuwezi kuboresha mazingira ya biashara ambayo mwisho wa siku ndio yanaongeza mapato ya taifa letu, ukusanyaji wa kodi, malipo mbalimbali ya serikali. Hatuwezi kufanikiwa kama hatutaboresha utendaji kazi ambao uko kwenye mfumo wa kitehama ndani ya taifa ama kwenye serikali yetu. Kwa hiyo mnaona umuhimu sana wa kutumia dhana ya TEHAMA, mifumo ya kitehama katika utendaji kazi wa kila siku. Lakini ninaomba tu niwakumbushe, hatuwezi kufanikiwa kutoa haki. Na ndio maana Mheshimiwa Rais alisema hata kule kwenye mahakama zetu sasa ni lazima waendelee kutumia mifumo, na tunawapongeza sana mahakama zetu wamekwenda mbele katika kutumia mifumo ya kitehama katika uendeshaji wa shughuli za utoaji wa haki. Lakini utoaji wa haki sio kwenye mahakama tu. Utoaji wa haki ni kwenye ajira, utoaji wa haki ni kwenye elimu, utoaji wa haki ni kwenye uendeshaji wa shughuli za kila siku kwenye halmashauri zetu za serikali zetu za mitaa, kwenye halmashauri zetu na kila mahali. Utoaji wa haki pia ni kwa wafanyakazi kutafuta haki zao. Tusipokuwa na mifumo hii, mifumo ya TEHAMA peke yake ndio itawafanya watu wawe exposed. Kila mtendaji awe exposed. Tuweze kujua tunampimaje mtendaji wa kazi, zile key performance indicators tunazojiwekea. Ni kwa mifumo tu ndio utaweza kumwangalia mtu yoyote kama ameweza kutekeleza wajibu wake sawa sawa, ameweza kutoa haki sawa sawa, kama anamreward mtu amefanya hiyo haki, kama ni mfanyakazi anaadhibiwa. Mifumo ndio itatufikisha mahali unaona kabisa kama ni mfanyakazi anaadhibiwa, anaadhibiwa kwa haki. Kama mtu anatakiwa kupongezwa, anapongezwa kwa haki. Kwa hiyo serikali mtandao kwa kweli ndio solution ya kutufikisha pale ambapo mataifa mengine yamefika na sisi tunataka kufika.
E-government, serikali mtandao.
Kazi iendelee.